So I am calling to all of us to allow this church settle in peace and in unity. Bwana Yesu asifiwe. So I said that so that our member, I was told our deputy president is also has a, ni mhubiriji, ana namba kwa kuhubiri. Pale utakapokuwa mheshimiwa, utaendelea kutuombea. Yeah, as we do that. So can I take this opportunity to welcome you, sir, Your Excellency, to come and utuhubirie. Lakini, yeah.
Asante. Turuteni ngugi cia Mwathani. Bwana asifiwe. Askofu mkuu wa naomba tuketi tafadhali. Askofu mkuu wa kanisa la Methodist katika jumuiya ya East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Askofu Mkuu Isaiah Day. Maaskofu wakuu wa zamani wakiongozwa na baba yetu wa imani Daktari Lawi Mathew, vile vile askofu mkuu wa zamani Profesa Zablon Ndamburi, vile vile askofu mkuu wa zamani Daktari Stephen Kanyaru, bishops wote, maaskofu wa sasa na wa zamani na wahubiri, na wasalamia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nimefurahi kufika hapa leo kwa niaba yangu na niaba ya rais wetu Mheshimiwa William Ruto ambaye amesafiri na amenituma na salamu, msipokee. Mpokea salamu ya rais. Nataka nichukue nafasi hii kwa njia ya kipekee niwajulishe wale wenzangu ambao tuko pale, tumekuja kama viongozi lakini tumekuja kusikiza neno la Mungu, na kwa hivyo hata kama tutaongea kwa heshima kuu, nitaje hapa tuko na gavana wetu Mheshimiwa Kawira Mwangaza ambaye amekuwa pamoja na sisi. Vile vile tuko na naibu wa gavana wetu ambaye pia ni reverend ama ni kasisi wa Kimethodist, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia. Unikubalie Presiding Bishop pia nitaje viongozi wengine ambao tuko nao hapa. Tuko na waziri wetu wa zamani Mheshimiwa Mithika Linturi, nimemwona pale. Vile vile tuko na wabunge wetu wakiongozwa na mbunge wa Imenti Kusini Mheshimiwa Daktari Shadrack Mwiti. Tuko na mbunge wa Tigania West Dr. John Mutunga ambaye ni mhubiri wa kanisa la Methodist. Tuko na mbunge wa Igembe Kusini Mheshimiwa John Paul Mwirigi. Tuko na mbunge wa Igembe ya Kati Mheshimiwa Dan Kili Karitho. Tuko vile vile na Mheshimiwa mbunge mteule ambaye ni mama kutoka sehemu hii Mheshimiwa Dorothy Muthoni Kiara.